Karibu mtazamaji katika kipindi cha Matunda ya Ng'ambo. Hiki ni kipindi ambacho tunazungumza na Wakenya walio ughaibuni ama waliokwenda ughaibuni na wakarudi hapa nchini. Tunazungumza nao kuhusiana na mafanikio yao, changamoto walizopata na mengi na matunda waliotuletea hapa nchini Kenya. Leo nimebahatika kuwa na mgeni wangu ambaye hivi karibuni tu alikuwa ughaibuni. Karibu kwenye kipindi. Kwanza hebu niambie unaitwa nani, jina lako kamili?
Jina langu kamili naitwa Roslyn Atieno. Roslyn ni mzaliwa wa kutoka Nyanza, huko place panaitwa Asembo Kanyigoro. That is where I grew up.
Na unakumbuka ulipokuwa msichana mdogo ulisoma wapi?
Nilisoma shule mbili, moja ni Omboy Primary and the other one Nyagoko Primary.
Nyagoko iko Kisumu hiyo?
Iko huko side za Asembo.
Asembo. Oh. Alafu ulipomaliza na ukaja Nairobi, ulifika lini Nairobi?
Nilikuja Nairobi 2013.
Kufanya nini sasa Nairobi?
Kupambana na maisha, kutafuta maisha.
Kupambana na hali yako.
Kuanza kutafuta maisha.
Hali yako ilikuwa namna gani wakati huo?
Hali yangu ilikuwa ngumu because at that time nilikuwa mzazi tayari. So majukumu ilikuwa mingi, lazima ningekuja kutafuta mtoto wangu na mimi kujikimu kimaisha.
Oh, kwa hivyo ulipomaliza kusoma uliolewa huko huko nyumbani?
Hapana, sikuolewa. Nilipata mtoto nikiwa bado niko shuleni. Ndio nikakuja Nairobi.
Oh, kuja kumtafutia. Lakini baadaye kisha ukaolewa?
Niliolewa, nilikuwa na bwana.
Sasa hapa Nairobi ulikuwa unafanya hustle za namna gani?
Nilikuwa nafanya kazi kwa cyber. I happen to study cyber packages, so nikabahatika kwanza kufanya kazi ya cyber, printing, photocopying, lamination and everything yenye cyber inafanya.
Hapo ndio ukapata barafu wako wa moyo, hapo kwenye cyber hapo hapo.
Barafu nusu wa moyo.
Kwa nini barafu nusu?
Kwa ajili kwangu nilidhani ni wangu, nikakuja kugundua si wangu.
Oh.
Na kwa sababu nasema ni nusu juu already niko na watoto wake. So unaona alichukua hiyo nusu akanipea na yeye akaenda na nusu ingine.
Mpaka sasa yupo tu?
No, hapo hapo but sijui ako wapi.
Ah, kwa hivyo sasa uko peke yako tu?
I'm a single mom. Proud single mom.
Na watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu, eh? Sasa maisha yako vipi? Sasa wewe ulifanya kazi gani hapa Nairobi baada ya hapo, baada ya hiyo cyber?
Nilifanya tu hiyo cyber kabisa kabisa. Ndio ilikuwa inanisaidia kulipa bills zangu, ilikuwa tu ni cyber.
Okay. Sasa hapa tuko karibu katika kipindi cha Matunda ya Ng'ambo. Ulibahatika kwenda ng'ambo mwenzangu? Ilikuwaje mpaka ukaenda ng'ambo?
Ndoa yangu ilipoanza kukuwa na issues that is around 20, from 2018 to 2021 ilikuwa ni issues, kupigwa, kukosa chakula, kuteswa tu kimaisha. Nikaona hey, mi siwezi kaa na niko na watoto. At the end of the day niko na watoto wanataka kukula, wanataka kulipiwa school fees, na mwanaume amekuwa mwanaume mkebe, kumaanisha hatoi chochote.
Ni wewe tu.
Ni mimi ndio mama, mimi ndio baba, and at the same time nimeoleka. So nikakaa chini nikajiuliza kama mimi naweza kaa nikiwa na mwanaume na bado nateseka. Ingawaje ilikuwa ni decision hard because ukiwa msichana unatamani kukuwa na mwenye umezaa na yeye muendeleshe kimaisha, lakini kama hiyo kuendeleana yuko, I just made a decision, nikajiambia mi I want to go. I had a friend who also alikuwa anataka kwenda nje ya nchi, but alikuwa anataka kwenda Saudi Arabia. So nilikuwa na uoga ya kwenda Saudi Arabia because nilikuwa na
Kuna stories za watu wanaogopa kwenda Saudi Arabia.
Sana sana Saudi Arabia nilikuwa na always nilikuwa nasikianga taarifa mbaya mbaya kuhusu mara watu wanakufa, mara watu wanagonjeka nini, but hiyo haikunivunja moyo kwa sababu nilikuwa nimeshachoka na ile maisha ya kuolewa already. Nilikuwa nataka kwenda kuexplore, to know who is me, to find out myself na kujua ni nini naweza fanya na maisha yangu apart from being married.
Sasa ukaanza kutafuta zile sasa application za kwenda kuwa mfanyikazi wa nyumbani, ile I can cook your husband. Hizo eh?
Yes. Ndio nikatafuta documents na nika apply na nikaenda Lebanon.
Oh, ulipata kwenda Lebanon sasa. Na ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2021 October.
Kwa mara ya kwanza unapanda ndege. Hii experience ilikuwaje?
Nilikuwa na ile tuki grow up tulikuwa tunaambiwanga ukiwa ndani ya ndege haufai kusimama, haufai kuketi, so unafaa kukaa hivi. So ilikuwa ni experience ngumu kwangu juu zile vitu
Na kama unataka kwenda kujisaidia? Ndege inaenda
nilikuwa na uoga but
ukatoka tu.
Nilienjoy the trip.
Ulipofika sasa ukapokelewa, hebu niambie ilikuwaje hiyo experience sasa, ule woga ulikutoka vipi ama ulibahatika kupata kazi nzuri pengine ama mambo yakawa vipi?
Nilipofika the welcoming was nice because mwanamke alinikaribisha sana sana kwa upendo for the first time and I just felt at home. So mi nikajua mimi kazi ndio nimekuja na hivi, kama ni ananipenda hivi I'll do my best.
Ukaanza kujua Kiarabu ni masmuki ya bint.
No, si, Kiarabu nilikuwa na struggle but juu ya watoto nilikuwa najua kidogo juu.
Ismi Lolani Kalu, masmuki ya binti.
Hapana, nilikuwa na tunaongea broken so,
Ipi hiyo broken?
So no mix na Kiingereza.
Mix, mix tusikie.
Juu
Watu wanataka kusikia hiyo mix.
Ana Roslyn hivyo tu. Yaani hiyo umemwambia mimi
Kwenda adhabu ila suk.
Ana mabada shubadi kizo.
Hizo. Shataranji sijui nini albait.
Angalau mucommunicate muweze kusikizana.
Sasa mkasikizana. Alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watatu, watano. Alini brief before niende, akaniambia kwa nyumba yangu niko na watoto watano and don't worry about anything, kwangu you will feel at home.
Watoto wakubwa ama wadogo sana?
Wakubwa ni wawili wa vijana, wawili wakubwa kabisa, around hapo walikuwa around 7 6 and au mwingine wa 4 msichana na hao wengine wadogo.
Wakakupenda watoto?
Mi damu yangu
inapendwa na watoto. Eh?
For the first time that is a blessing na iita ni baraka.
Manake hapa kuna mjamaa alikuwa analalamika juzi, anasema lo, huyu yaya atanivunjia nyumba huyu, manake chakula chake kitamu kushinda cha mke wangu, watoto wanampenda yeye sana.
Kuna watu tu wako hivyo because they do it. It depends with how you put whatever you are doing.
Culture shock yako ilikuwaje? Vitu ambavyo vilikustajabisha, unaona hii ni maajabu haya, ni kama nini?
Vitu zilinistaabisha sana ni chakula. Chakula zenye wanakula huko they are very different from the foods.
Rules.
Sikuwahi ona something like that, like hizo manini. It was my first time to eat like burger. Mi nilizoea ugali, skuma, samaki, nini. Huko omena zao zinatolewa vichwa, huku tumezoea omena iko na macho. So zilikuwa zinanishtua. I'm like, hey, kwani huku kunaendangaje? But nili catch up.
Lakini unakuwa unajitengezea chakula yako mwenyewe?
Alikuwa ananipea ruhusa ya kutengeneza any food you want to eat, you just say, then they buy it.
Na unapiga simu nyumbani huku kwa marafiki zako? Video.
Pande ya simu nilikuwa natumia mbeleni, nilikuwa natumia simu yake kupigia mtu yote mwenye nataka kuongea na yeye because aliniambia kwanza ukikuja simu hakuna matumizi ya simu. Lakini luckily ile venye nilikuwa nafanya kazi juu unajua mtu kama amesha kutayarisha akakwambia huku sisi tunakaa hivi, tunaenda hivi, una bind na ile kitu umepata. Si bora uko sawa, chakula iko, ukitaka kuongea unaenda kwa simu yake unamwambia I want to talk to my family, anakupea. But hiyo ilikuwa tu for a short period of time, nikabaiwa simu, my first phone.
Wow, nzuri nzuri sana eh. Uko nayo mpaka sasa?
Niko nayo.
Sasa kule watu wanaenda msikitini pengine na wewe pengine ulikuwa una vipi? Ilikuwaje mambo ya ibada na mambo ya Mungu?
Ibada mi nilikuwa naona wanafanya kwa nyumba, they are very prayerful. Masaa zao za maombi zikifika, they pray in the house, wako na hizo mats zao. Sikuwahi ona wakienda hiyo mosque. And even us in my room, if I want to pray, if I want to do, ilikuwa ni free, you just do what you want.
Sawa. Ukakaa miaka mingapi sasa kule?
Nilikaa miaka 2 na mwezi mmoja.
Contract ikaisha maskini.
Contract ikaisha and hiyo moja ilikuwa tu kuprepare mfanyikazi mwenye nitamwacha.
Okay. Akaja
Akaja nikamtayarisha, nikamwambia watoto nakaa na wao hivi na hivi, then I was set to go, but tulisikizana nitarudi.
Yeye alikuwa ni wa kutoka wapi huyo aliyekuja kuchukua mahali pako sasa?
Alikuwa Mkenya pande za Kisii.
Pia Kisii, okay. Sasa umerudi huko
Nilirudi tena for 6 months, then nikarudi sasa Kenya.
nyumba ile ile.
Nilirudi tu kwa hiyo nyumba.
Sasa kwa hivyo watoto walikuchukuliaje wakati ule wa kwanza unarudi nyumbani? Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Wakati nilikuwa narudi nyumbani, it was so heartbreaking because they felt like mimi sasa naenda na wamenizoea. Kwa ajili huko ukifanya kazi kama we ni nani, you give them everything. Kuanzia kwa chakula, kwa kuoga, kila kitu, masaa mingi you spend with them. Mzazi kama ni kukaa na yeye, ni kukaa na yeye for few minutes, maybe kumcheza cheza na yeye kidogo kidogo, then anakurudishia.
Ndio tukaona picha nyingi sana airport, ilivyokuwa airport sasa ni wewe wanalia. Ilikuwaje ile moment unaikumbuka ilikuwa vipi?
That was the most heartbreaking moment because nilikuwa na mixed feelings. That is, nakuja kuona familia yangu wenye nimewakawia for a very long time, and again na hata wale wenye nimekuwa nimeshughulikia wenye walikaa kama watoto wangu for that period of time. So nilikuwa na huzuni na niko na furaha.
Sasa umefunga hiyo chapter, hakuna, hutarudi tena kule.
Sasa jua tu kuachana kiubaya, we never hatukurushiana maneno, tuliachana kama warafiki na familia. If God it happens that tutapatana, dunia ni mlima tu ipatani, lakini binadamu tutapatana, tutatembeleana. They promised me watakuja Kenya one day.
Unaendelea kutizama kipindi cha Matunda ya Ng'ambo katika Lolani Kalu Show na nikirejea kwake namuuliza ametuletea matunda gani dada huyu kutoka huko ughaibuni. Ehe, hebu niambie umetuletea nini sisi wa Kenya? Maanake tunatarajia mengi pia kutoka kwako.
Okay, mimi kama mama mwenye ali sacrifice kwenda kufanya kazi Uarabuni, indeed that is the most difficult decision that any woman or any parent or any mother can make, even fathers, because we also have single fathers who are striving. So kwangu ningependa siku moja, and I'm working towards it, nifungue foundation yenye itaweza kushughulikia wale watoto wenye wanawachwa nyumbani. So any project that I'm starting now, I have a project that I will be launching. It's towards that goal.
Basi sasa ndio hivyo, wamekuja watoto hawa, ndio watoto wako sasa hawa. Ehe, hebu tu introduce.
Huyu mkubwa anaitwa Mariam Letitia, Ryan Rahim Ramsi and Ryan Ramin.
Okay, hawa sasa ndio ulioacha hapa ukaenda kule.
Hawa ndio walibaki nyuma nikienda.
Mlilia sana mama hayupo eh? Wewe kwanza ulilia, alafu na wewe pia. Oh, sasa leo kuna nini? Mbona unaona wamechangamka sana?
Leo ni birthday ya wote wawili, nime combine because I wanted to launch that project on their birthday as giving them as present.
Miaka mingapi sasa? How old are you?
6.
Happy birthday to you, happy birthday to you. Na wewe how old are you?
1.
Wow. Na wewe how old are you?
I'm 14.
Okay, lakini umekuja kuenjoy birthday na mradi wa mama eh? Okay. Mnampenda sana mama? Haya, sawa, asanteni sana eh? Haya, sawa.
Thank you.
Project yenyewe
Inaitwa Romic Cleaning Services.
Romic,
Cleaning Services.
ambapo utakuwa ukifanya nini kuwasaidia watu na hiyo clinic?
Hiyo cleaning, it is a company dealing with cleanliness, kusafisha kama manyumba, ironing and everything. It will be here tuta launch. But through that we can as well employ wamama kadhaa. Kwa ajili mimi simalizangi siku kama mama hajanipigia, "Rosie, I don't have a job, unaweza ni connect?" Na juu sina idea ingine, ni hiyo ndio nimefungua. I'll be, Mungu akisaidia, I can employ to be giving back to my society through that, so that wamama wanaweza kujikimu towards the goal of opening that foundation.
Ni vyema kabisa manake hayo ni maono mazuri sana ambayo ako nayo dada yetu haya huyu. Ukisikia mambo ya wasichana kule Uarabuni wanaoteseka na wanaorudi pengine sijui nini, una feel vipi?
Nasikia ni it's so heartbreaking. That's why nasema through that project na wenye nitakuwa nimesaidia wengine wenye nitaweza, because ukiwa umetoka hapa ukienda kufanya kazi ughaibuni, inakuanga ni one aim: to change home, to do away with poverty.
The footage showed the children unable to contain their emotions, weeping openly as they clung to Rosie, pleading with her not to leave. The bond between the children and their nanny was obvious, with their father gently attempting to console them as they had a hard time accepting she was leaving.
Ukienda ukipatana na masaibu, of course ni kitu inauma juu nyuma umeacha watoto, umeacha familia zako wana depend on you. All we need is just positivity, and it's so heartbreaking kuona wengine wanaenda through a lot.
Rosie is actually there now.
Mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho unakikumbuka worst moment ukiwa kule Lebanon ambacho hutaweza kusahau kabisa maishani mwako?
She's traveling to see her own family. The little kids, who were accompanied by their father, were inconsolable. Rosie left for her flight, chasing after her.
Worst moments ni saa zenye mtoto anakupigia simu akilia na hakuna venye unaweza msaidia.
Many people were touched by the video, stating that the kids' behavior showed the nanny treated them very well. The incident happened at the
Imeshawahi kukupata hiyo eh?
Imenipata mara mingi.
airport, where Rosie, walking to catch her flight, tried to reassure the distraught kids.
Haya basi, watazamaji na wowote ambao mmetutizama, kipindi kimekuwa ni Matunda ya Ng'ambo.
Despite her attempts to
Nimekuwa na dada yetu Rose ambaye amekuwa Lebanon na amependwa sana na watoto, na sasa anaendeleza mradi wake ambao utahusisha mambo ya watoto na kina mama, na hayo ndio mafanikio ambayo ameyaleta na ameyasimulia hapa katika Matunda ya Ng'ambo.
and their reluctance to part ways with their nanny was clear. The video warmed the hearts of netizens who said Rosie was good to the kids.
Kumbuka ni show ambayo iko katika Lolani Kalu Show hapa katika Major Key TV. Mimi ni Lolani Kalu.